Naweza sema thank kwa God kwanza, kitu ya kwanza hiyo point tatu muhimu game ya home. Mimi naweza sema first win kwa ligi ndio tunakaa na mafano watafurahia hivyo tu. Tumeenjoy pia, mafano wameenjoy, tuna expect wakamu more, wakamu tu kwa wingi tuta disappoint.
Kwa majina ni Suleiman Madenge, coach wa APC. Game haijakuwa mbaya, haijakuwa mbaya, tulianza vizuri, lakini sasa vijana wangu kidogo defense yangu ilikuwa imekuwa today reckless. Hizo bao zote tumepeana hapo ni gift goals, na inataka umakini na ni vitu inafaa tuwakie. Officiating imekuwa waki kidogo, unaona mpira ikianza dakika ya kwanza tano tulipata chance na ilikuwa clear chance, lakini tukapea ile lineman akapeana si bao. Kimchezo bado tuko mbali, na ni vijana tumetoka Div 2, vijana wengi hawajacheza Div 1. Sasa ni pole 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 tuta catch up. Vijana wanajua sasa si rahisi. Div 1 lazima wajikakamue, na sipo mistake unakuwa punish. Sasa ni lazima tuimarike.
Kama coach naweza sema ni naweza shukuru vijana wangu kwa game ya leo. Leo tumepata 3 points at least kwa hizi game nne za kwanza. Tumetest kila results, tumeonja lose, tumedraw na leo tumewin. I believe na najua hii win ndio imefungua milango I guess from next game ni kuwin tu kwa our target, tuko na target zetu na bado tuko hapo hivyo kwa hiyo range yetu, hatuko mbaya. Tumeridhika kwa attacking. Tulikuwa tumelack kuscore, but for today tumescore 3 goals. That is a positive. The only thing tuna lack sasa ni all about kwenda kuwork about defending. Tuna concede easy goals and I believe hapo ndo nini tunaenda kuwakia about defending whenever tuna score ama bado game iko 0-0, hiyo tu ndo tawakia going forward. First goal ilikuwa ni set piece which is tunafaa tuwakia hapo on marking. The second goal wakikomboa ilikuwa open play, it was a shot yenye siwezi sema ni makosa ya goli, but ni tutawork on goalkeeping na defending at the same time, ndo at least tujaribu to keep clean sheet, because so far tucha have any clean sheet.